Lola kwako.
Ngoja wewe, ngoja wewe. Liza Kikwetu kutoka Pwani, Waridi Tamu.
Naam.
Ianze, ipeleke polepole, make sure kila mtu anaipata.
Ukimtinzira kuku mjeni amalondo ganalola kwako. Yaani ina maana kwamba ukimchinjia kuku mgeni, yani ukimkaribisha mtu vizuri, jua kwamba siku moja pia nawe utakuja kwenda kwake ama utakuja kwenda kwingine ambako matarajio kama hayo tarajia. Alafu msemo wa mwisho basi.
Arudie, mafasa asema arudie. Alafu umesema uko na msemo wa mwisho?
Msemo wa mwisho.
Haya, twende.
Haya, msemo wa mwisho ni msemo ambao watu wameuzoea kwa kawaida, lakini pia ni misemo ambao pia ni ya Kimijikenda. Hapa sasa nasema kwamba mjeni loka mwenye mji athie. Yaani hapa namaanisha ni mgeni njoo mwenye mji apone.
Apone.
Ndio, mjeni loka.
Ebu irudie, irudie na Kipwani.
Mjeni loka mwenye mji athie.
Kweli kabisa. Moja kali. Umetupatia kwanza mbili.
Mjeni loka mwenye mji athie.
Wape translation yako na urudie hiyo ingine pia.
Haya, mgeni njoo mwenye mji apone ndio msemo ambao unatumika sana kule pwani, kwa sababu hata wewe mwenyewe mpenzi mtazamaji unapoona kwamba wewe ukienda mahali unaweza hata ukachinjiwa kuku ukaandaliwa mazuri, na hayangeandaliwa kama wewe haupo, kwa sababu pia mwenye mji pia anaponea hapo hapo. Ndio hivyo.
Anakwenda kwa jina Nahodha Mwendeshaji Chombo.
Waridi tamu.
Mitindo ya Kipwani. Waridi.